Hapa waone kuna Bungoma na ni Kenya na kuna Wakenya na ni watu wazuri, si ndio? Nyinyi pia mtoke huku muende Nyeri, muende Eldoret, muende Kwale, mjue kuna Wakenya huko na ni watu wazuri, ndio tuweze kujenga taifa moja ya Wakenya wote. Tumesema hatutaki siasa tena ya ukabila na kugawanya watu. Tunataka kuunganisha Kenya ikuwe moja, kwa sababu sisi wote ni ndugu moja wa taifa moja. Mungu hajakosea kutuweka Kenya, si ndio jameni? Ile kazi kubwa nataka tufanye, na nawauliza hawa ndugu zangu viongozi kwa heshima kubwa, tuungane, tuunganishe Wakenya na tupambane na ile changamoto iko katika taifa letu. Tukisimama pamoja, Waswahili wanasema umoja ni nguvu, kutengana, hata huyu jamaa ameelewa, anasema ni udhaifu, si ndio? Tunaelewana jameni? So tunataka tupangane namna hiyo, na mimi nimefurahi sana kufika hapa, na kwa sababu mimi niko area na nimekuja kukuja mpaka na blanketi, mimi nakuja kulala hapa, eh. Na sio siku moja, niko hapa, mpaka mtaanza kuuliza huyu mtu atarudi lini, eh? Niko hapa kesho, niko hapa kesho kutwa, niko hapa mpaka Jumapili, niko hapa nahangaika hapa na nyinyi. Tumeelewana? Kesho tu nitakimbia nifanye kazi ingine hapo ya jeshi, alafu nirudi. Mimi na operate sasa kutoka hapa Bungoma, si ndio? Ama mlikuwa mnatakaje? Eh? Mmetukaribisha? Mmetukaribisha? Kesho nitawaambia maneno ile ingine, maneno ya sukari nimepanga, maneno ya kilimo ya miwa nimepanga, maneno ya stima nimewaambia, maneno ya barabara nitawaeleza. Ile kazi ingine yote tutapangana na nyinyi ili tuweze kupeleka Kenya mbele na sisi wote tufaulu. Ile ya muhimu zaidi ni vile tutapanga ajira ya hawa vijana. Hiyo ndio inasumbua mimi kichwa, kupanga ajira ya hawa vijana, kwa sababu hakuna hasara kubwa kama mtoto ameenda shule, umemlipia school fees, amemaliza shule, ako na certificate, diploma, degree, lakini hakuna kazi, anaanza kuhangaika hapa. Hapo ndio mimi nataka tukubaliane na hawa viongozi wote vile tutapanga ajira ya hawa vijana, na ndio mliona hata juzi nikiwa Marekani tumekubaliana na wale watu wa Marekani mambo ya kupanga ajira ya vijana wetu wa Kenya. Wale watakaoenda Marekani wataenda Marekani kufanya kazi, wale hawaendi Marekani, makampuni ya Marekani itakuja hapa Kenya, wakuje. Tumewawekea special economic zone tano, sita mpya, wakuja waweke kampuni hapa, wauze mali yao Marekani. Na niliongea na rais wa Marekani tukakubaliana watarudisha ile soko ambayo inaitwa Africa Growth and Opportunities Act, ile inaitwa AGOA, ambayo inatupatia nafasi ya kuuza bidhaa kutoka Kenya, products kutoka Kenya, duty free, quota free kwa soko ya Marekani. Ndio tupange ajira hapa ya vijana hawa na tuhakikisha kwamba Kenya inapiga hatua ya kwenda mbele. Tumekubaliana jameni? So tutaendelea pamoja. So mmenikaribisha Bungoma, eh? Mmesema mmenikaribisha Bungoma, lakini sasa hata kachai jameni, hamjanialika, eh? Hapana, iko chai? Iko hapa? Haya, okay. Basi nyinyi ni watu wazuri, wacha nitangojea ngojea, nasikia bado inapikwa hapo nyuma, nitangojea ngojea. Iko, wale watu wa kupika ndio wale. Okay, sawa sawa, nitaenda kupangana na hawa mambo ya chai. So pia nimekubaliana na huyu mjumbe wenu, amesema hii college watoto ni 900 sasa wanafunzi, na amesema inataka kupanuliwa, kupatikane workshop ingine, kupatikane vifaa zingine, na mimi nimekubali. Kwa hivyo wewe bwana Dan Wanyama, nitakuongezea shilingi milioni 10 ya hii college upanue.
Upanue hii college na ununue shamba, uongeze shamba kidogo hapo, si ndio? Alafu ikisonga songa pia nitaona vile tutapanga vile ya kujenga hostels hapa, si ndio? Ama nyinyi mjenge? Si mjenge huko ndio watu wakodeshe walipe nyinyi pesa? Ama mnatakaje? Ama nyinyi hamtaki pesa? Si nyinyi mjenge? Ama nijenge hapa? Mjenge huko ndio hawa wanafunzi walipe nyinyi huko? Jengeni basi, na msijenge ya matope. Sasa jengeni, jengeni. Wewe unataka basi ya kwenda wapi? Wewe unataka basi. Wewe si mwanafunzi. Wacha nitaongea na wanafunzi. Huyu mtu anataka kuniumiza tu bure. Sasa unaona umechochea wanafunzi huko, sasa wameanza kuuliza basi. Wewe mtu bure kabisa. So anyway, so watu wa Bungoma, hiyo basi mimi nitaongea na Dan. Huyu tutapangana na yeye na hawa na wanafunzi. So ndugu zangu watu wa Bungoma, mimi nimefurahi sana kufika hapa nyumbani. Mimi nawashukuru sana kwa umoja wenu. Mimi nataka niwahakikishie tutafanya bidii ili tuunganishe taifa letu la Kenya, ili tupange mambo ya maendeleo, mambo ya mabarabara, stima, maji, watoto wetu kusoma, na vile vile tutaweza kupanga kilimo, tufukuze njaa na tuhakikisha kwamba Kenya